Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena ndani ya The Firebox, chimbo lako pekee lenye mastori yote ya burudani, stori zote ambazo zinaendelea katika anga la burudani, trending story na habari kadha wa kadha. Maana mwezi official Kaina, binti pekee ninayoenda kukuletea wewe msikilizaji au mtazamaji wa Ayoma TV zile stori zote za burudani. Basi leo ndani ya kiboksi hiki cha moto tunakutana na stori inayowahusu Baraza la Sanaa Tanzania. Hapa nawazungumzia BASATA. BASATA rasmi wameachia au wameshatangaza vipengele ambavyo vinaenda kuwaniwa ndani ya tuzo hizo za Tanzania Music Award 2022. Kupitia kurasa yao ya Instagram, BASATA wameweka maneno ambayo yamedhihirisha kwamba tuzo hizo zinaenda kuachiwa rasmi hapo Machi 26, 2022. Wakaandika kusema Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA limetoa siku 3 kwa wadau wa music nchini kutoa maoni yao juu ya vipengele au categories vya tuzo za Music Tanzania 2021. Kauli hiyo imetolewa na kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Matiko Mniko wakati wa mkutano wake wa waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya ofisi zilizopo Kivukoni jijini Dar es Salaam. Aidha, Mniko amevitaja vipengele vinavyoshindaniwa katika tuzo hizo na kueleza kuwa kuna vipengele 23 ndani ya tuzo hizo na kuna jumla ya tuzo 52. Tuzo hizo zilizinduliwa Januari 28 kama tunakumbuka vizuri. Wana Ayoma tulikuletea stori zote zilizoendelea ndani ya sherehe zile za ugawaji wa mirabaha pamoja na uzinduzi wa zile tuzo za Tanzania Music Award 2021 ambazo ziliweza kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mkutano wa Julius Kambarage Nyerere. Na zinasemekana kuwa tuzo hizo zinaenda kuachiwa rasmi tarehe 26 2022. Basi hivyo nakutishia baadhi ya vipengele ambavyo BASATA wameviachia vinavyoenda kugombaniwa hapo siku ya tuzo, na wakianza na kikundi cha kwanza ambacho kinasema wanamuziki binafsi kulingana na mtindo wa muziki, na namba moja kabisa wakaanza na Rhythm and Blues, wanamaanisha R&B, ambapo kikundi A wamesema wimbo bora wa R&B, na B wakasema msanii bora wa kiume wa R&B, na C wakasema msanii bora wa kike wa R&B. Lakini pia Low Monthly wakasema kikundi cha hip hop, ambapo wakasema vigezo vyao wimbo bora wa hip hop, na B wakasema msanii bora wa kike wa hip hop, na C wakasema msanii bora wa kiume wa hip hop, na D wakasema mwandishi bora wa hip hop. Lakini pia wameweka kipengele cha Bongo Flava, ambapo A wamesema wimbo bora wa Bongo Flava, B msanii bora wa kiume Bongo Flava, C msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Lakini pia wameweka dance au rumba, ambapo A wameweka wimbo bora wa dance au rumba, B mwimbaji bora wa dance au rumba, na C mtunzi bora wa dance au rumba. Lakini hawajakisahau kipengele cha taarabu, ambapo wameweka A wimbo bora wa taarab, B mwimbaji bora wa taarab, C mtunzi bora wa taarab. Lakini pia kipengele cha lege, ambapo wameweka vipengele viwili, na A kinasema wimbo bora wa lege au dansa, na B wamesema mwimbaji bora wa lege au dansa. Lakini pia kipande cha singeli, wenzetu wa leo wa kuruka hawajasahaulika, ambapo wameweka vipande viwili, ambapo wamesema A wimbo bora wa singeli, B msanii bora wa singeli. Aisee, watu wataenda kuchuana vikali. Lakini pia kipengele cha wimbo wa asili, wale wazee wa jadi, ambapo wamewekewa nao vipengele viwili, A wimbo bora wa asili, B mwanamuziki bora wa nyimbo za asili. Siku hiyo itakuwa ni hatari. Lakini pia kipengele cha pili wameweka mtu binafsi au kikundi cha wanamuziki kulingana na kazi ya sanaa, ambapo wameanza na kikundi cha kwanza kabisa wimbo bora wa kushirikiana, hapo wanamaanisha best collaboration songs of the year. Watu hao wataenda si wakina nani aisee, wataenda kuchukua hili tulijituzo. Lakini pia kipengele cha pili wamesema mwanamuziki bora wa mwaka, ambapo wameweka vipengele viwili, A msanii bora wa kiume wa mwaka, B msanii bora wa kike wa mwaka. Na kama sikosei, watu wengi wanakisubiri sana hiki kipengele wamjue nani anaenda kushikilia hili lijitaji. Lakini pia wameweka wimbo bora wa mwaka. Hapa sasa michuano itakuwa mikali, ambapo wamewekewa vipengele vitatu, A wimbo bora wa Bongo Flava, na B msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, na C msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Lakini pia wameweka kipengele cha mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka. Alalalala, hapa jamani, hapa ambapo wameweka vipengele viwili, A na B, na A kinasema mwanamuziki bora wa kiume anayechipukia, B mwanamuziki bora wa kike anayechipukia. Sijui wewe msikilizaji au mtazamaji wa Ayoma TV unamjua. Lakini pia kipengele cha jukwaa la kidigitali, ha?
Na hiki nahisi kitakuwa ni kipengele kipya kabisa kwenye tuzo hizi za Tanzania Music Award, kwani hatujaziona mwaka ulioisha au miaka hiyo ambazo tuzo hizi zilikuwa zinashika namba yake. Lakini pia wamewekewa vipengele vitatu, ambapo kipengele A, chaguo la watazamaji au wasikilizaji kidigitali kwa msanii bora wa kiume, Best Male Digital Viewer Choice. Lakini B, chaguo la watazamaji au wasikilizaji kidigitali kwa msanii bora wa kike, Best Female Viewer Choice. Na C amesema msanii aliyefanya vizuri kwenye jukwaa la kidigitali. Ha, I say. Lakini ya mwisho kabisa wamemalizia tuzo za wanamuziki wasio waimbaji, hawajasahaulika. Maana juzi kati hapa katika ugawaji wa mirabaha watu wengi sana wameongea kuhusiana na mirabaha ilivyogawika, hasa upande wa maproducers na maanisha waandaaji, ambapo wamelalamika sana kwamba wamesahaulika katika ugawaji huo wa mirabaha. Lakini pia wamekuwa kipengele cha kwanza cha mzalishaji au mtayarishaji bora. Yaani hapa ndo pale pale nilipokuwa napazungumzia mimi, ambapo wamewekewa vipengele vyote vitano. Wa kwanza hip hop, B singeli, C bongo flava, D taarabu na E dance. Ha, yani hapo. Lakini kipengele cha pili DJ bora wa mwaka. Jamani jamani, BASATA mna nini nyinyi? Ambapo wameweka vipengele viwili, ambapo A DJ bora wa kiume, B DJ bora wa kike. Tunakumbuka katika tuzo zetu zile za Afrima, mwanadada wetu DJ Señorita alipata kuchukua kama DJ bora wa kike kwa upande wa Afrika Mashariki. Sasa sijui katika upande wa Tanzania watachuanaje, maana huu mchuano ni mkali sana. Lakini kipengele chingine, mtunzi bora wa muziki. Hapa namaanisha wale waandishi wetu, wachoraji wa mistari yote inayokuja kutupa sisi burudani, ambapo wameweka vipengele viwili, ambapo kipengele A mtunzi bora wa kiume, kipengele B mtunzi bora wa kike. Lakini pia mnenguaji, dansa bora wa muziki. Jamani jamani jamani, wale madansa haya wameweka vipengele viwili, mnenguaji bora wa kike na B mnenguaji bora wa kiume. Hawajasahaulika video bora. Jamani madirector, maana nilikuwa nasikia tu malalamo yenu, ambapo mmekuwa vipengele vinne, ambapo kipengele cha kwanza, kipengele A video bora ya mwaka, kipengele B mwongozaji bora wa video wa mwaka, kipengele C mwigizaji bora wa videos ya muziki wa kiume. Jamani, kipengele D mwigizaji bora wa videos ya muziki wa kike. Hapo anazungumziwa ma video vixen, yani wale maqueen na making ndani ya video. Lakini kipengele cha mwisho kabisa ambacho imesema msanii bora wa Afrika Mashariki. Hapa tunachuja Afrika Mashariki nzima. Tukizungumzia Afrika Mashariki tunaingiza Kenya, tunaingiza Rwanda, tunaingiza wapi, yote tunaijumlisha kama Afrika Mashariki, alafu tunampata yule wina wetu au best wetu ndani ya Afrika Mashariki. BASATA hawajalitenga kitengo hiki. Tuzo za heshima nafasi ya 4 zipo kama kawaida. Tanzania Music Award BASATA wameng'ang'ania au wamedhamiri ya kinoma noma katika ugawaji huu wa tuzo hizi za.